Kupitia kipande cha Instagram katika akaunti ya Dada wa Taifa ambao watu wengi tumelijua jina hilo ambalo liko trending sana, Dada wa Taifa, nikimzungumzia Mange Kimambi ambaye amekuwa akiweka wazi baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikihusiana na wasanii ambao wanapatikana hapa Tanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika karia zao, lakini kwenye masuala fulani basi wamekuwa wakiingia katika masuala haya ya kimahusiano, basi kuna vitu fulani ambavyo vikiwa vinatokea, basi Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuyavumbua na kuyaweka hadharani ili watu waweze kujua ni lifestyle gani ambayo wasanii wao wanaishi au ni saidi gani ambayo wasanii wao pia wanaishi katika maisha ya kawaida, kwa sababu tumezoea tu kuwaona wakiwa na wanaposti vitu wakiwa katika mavacation, wakiwa na perform na vitu kama hivyo, lakini kuna lifestyle nyingine ambayo wako nayo wasanii wetu. So Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anajuza watu wengi kuhusiana na lifestyle ya wasanii tofauti tofauti. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi bwana, kumeweza kuchafuka sana na kuweza kuwaka sana, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukiposti hivi karibuni basi kimeweza kushika headline sana na watu wengi kuweza kushangazwa, kwa sababu sio ni mara ya kwanza kuweza kuposti vitu vya aina kama hiyo, bali ni mara nyingi amekuwa akifanya hivyo kutokana na namna ambavyo wasanii wengi wamekuwa wakiishi lifestyle yao. Tumeona mwaka 2023 umeweza kufunga kwa kishindo sana baada ya Gigy Money kuweza kuonekana kwamba connection yake imeweza kutoka na kuweza kutrend, na mtu wa kwanza kuweza kuitoa ile connection basi alikuwa ni Dada wa Taifa ambaye ni Mange Kimambi, na iliweza kutrendi sana na kumake headline kwa watu wengi sana, lakini still bado hiyo kacha imezidi kuendelea kwa sababu masuperstar wengi wamezidi kuonekana kwamba kuna baadhi ya connection ambazo zimekuwa zikivuja zikiwaonesha wao wakiwa wanafanya baadhi ya uchafu ambao kiukweli basi katika jamii hauleti picha nzuri, lakini kwa Mange Kimambi amekuwa akiurelease out na kuweza kuweka public ili watu wajue kwamba lifestyle ya wasanii wao ikoje na namna ni namna gani ambavyo wanazidi kuishi. So ebara, kilicho trendi mtandaoni hivi karibuni bwana ni kuhusiana na connection ambayo imevuja ya Diamond Platnumz na Zuchu ambayo imeenda viral sana na watu wengi wameanza kushangazwa kutokana na namna ambavyo Mange Kimambi ameweza kutease out na kuweza kuongelea kwamba kuna connection ambayo inahusiana na Diamond Platnumz na Zuchu, na watu wengi wametia mkazo sana kutaka kujua, kutaka kuona, kwa sababu hili linaenda kuweka kuwa on trending zaidi ya connection ambayo ishaitokea labda ya Gigy Money. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale ameanzia kwanza kipande cha Insta story kuweza kuweka wazi kwamba kuna connection kubwa ambayo inaenda kudondoka hivi karibuni ambayo itaenda kuweka historia kubwa hasa katika mwaka 2024, lakini pia itaenda kufanya watu wengi sana waweze kushangazwa kwa sababu ambao wanaenda kutokea katika connection hiyo basi ni wasanii ambao ni wakubwa sana na ambao wanafuatiliwa na watu wengi sana. So kitu ambacho kimeenda kuwagusa direct watu kuweza kugundua kwamba na kuhisi huenda kawa ni Diamond Platnumz na Zuchu, basi ni namna ambavyo amekuwa akiaddress ile message yake, nikimzungumzia Mange Kimambi kwa sababu ameweza kutaga kwamba kuna Simba, lakini pia kuna mtu ambaye anatokea Zanzibar, umeona. Kwa hiyo watu wakiconnect dot basi wanaona ni moja kwa moja kwamba hii inawahusu Diamond Platnumz na Zuchu kutokana na kwamba wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia sio leo kwamba ameanza kitambo. So connection hiyo inaonekana kama vile itakuwa ni connection ambayo ni tishio sana kwa watu wengi sana, na kama tunavyojua kwamba watu sasa hivi wamekuwa wakiweka attention kubwa sana kwenye masuala haya ya connection kwa lengo la kuweza kudhalilisha wengine, lakini pia kuweka trending tu kwamba yeye ndo ametoa na hii kitu imeweza kutrend, na Mange Kimambi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya hivyo. Lakini wakati tunaendelea na sakata hilo, pia tumeweza kuona pia kwamba hata Dulla Makabila pia ameweza kutease out hivi karibuni kutaka kuweza kutishia kuweza kuachia connection pia ya Haji Manara na Zailisa. So hivi ni vitu ambavyo vimeendelea kuonekana kama kwa superstars vinaendelea kuishi na vinaendelea kustay pale pale. So kwa hili ambalo linaenda kutokea, basi litakuwa ni jambo kubwa sana ambalo kwa side nyingine pia linaenda kuaffect biashara, kwa sababu always unapoposti kitu ambacho kinaenda kuaffect biashara ya mtu, kama haswa kwenye masuala ya branding, kwa sababu pale unaenda kuigusa brand ya mtu, always unaenda kufanya biashara yake iweze kuyumba, kwa sababu brand yake ndio ambayo inafanya kwamba aendelee kupata maokoto mengi sana kutoka kwenye advertisement, matangazo mengi yanakuwa wanamwamini kwamba wanaona hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kutangaza bidhaa zao ili ziweze kutoka na kuweza kwenda mjini na kubarika. So ukigusa brand kama Diamond Platnumz kwa kuweza kupost kitu kama hicho, basi always kinaenda kuchafua ile brand ambayo yuko nayo kwa kipindi cha muda mrefu na aliitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu. So hapa nachokiona ni kwamba ni business matter, kwa sababu Mange Kimambi ili aweze kuposti kitu chake, basi kuna namna lazima akufikishie ujumbe kwamba anahitaji kuweza kutoa connection yako au ana connection yako, so ili mradi uweze kumzingatia maokoto, na ukimzingatia maokoto always aweze akaitoa hiyo connection. So na ukiweza kuacha kuto kuweza kumzingatia maokoto always, always, basi anaweza kaitoa hiyo connection na mwisho siku ikaweza kuaffect, ikawa ina impact ambayo ni mbaya, kwa sababu consumer wako au wale customer au audience ambao wamekuwa wakikufuatilia katika mziki wako hawezi wakakufuatilia wakati ambako ukiwa umefanya jambo kama hilo, wataona umepunguza ile ukali wa ile brand yako, na mwisho wa siku products ambazo wanakuwa na sell out au vitu ambavyo utapewa promote vitashindwa kuuzika kwa sababu ya namna ambavyo umeweza kuidhalilisha kampuni na vitu kama hivyo. So kwa Mange Kimambi huwa anafanya hivi kama ni business matter, kwa sababu anahitaji kupata maokoto. So endapo mtabagain vizuri, atashindwa kuweza kuitoa hiyo connection. So sometimes kinachotokeaga, watu wengi wanakuwa wanaamini kwamba hana hiyo picha au hana hizo video ambazo zinakuwa zinaonyesha kwamba mkiwa anafanya vitu fulani ambavyo ni vya utupu au so bana. So kitu ambacho kinatokea ni kwamba yeye atakapoiposti kuweza kuonesha kwamba nilikuwa nayo, basi inakuwa ina athari kubwa sana, kwa sababu watu wengi wapo wanaiangalia ile page, na mwisho wa siku akiposti, watu wengi wanaweza kuichukua na kuiaccess na kwenda kuiposti katika different platform huko, na mwisho wa siku ukaendelea kudhalilika kama watu wengi ambavyo wameweza kuonekana wakiwa connection zao zimeweza kuvuja mara nyingi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni surprise ambayo watu wengi wanaendelea kushangazwa kwa sababu sio rahisi kuweza kuona connection haswa ya watu wakubwa kama Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu cha kwanza wao ni watu wanaolinda brand yao ili isiweze kuharibika. So hatuelewi ni nini ambacho kimetokea, lakini tukitrace back hapa nyuma tumeweza kuona kwamba kuna ugomvi mkubwa ambao ushaitokea kati ya Mange Kimambi na Zuchu. So huenda hiyo ikawa ni sababu ya Mange Kimambi kuweza kutafuta connection yao ili kuhakikisha kwamba naye anafanya malipizi ya kile kitu ambacho alishaifanyiwa way back kutokana na namna ambavyo vitu vilikuwa vinaenda pamoja nao, kwa sababu kuna mgogoro mkubwa ambao ushaitokea na Diamond Platnumz ilionekana kama ameuingilia mgogoro kati ya Mange Kimambi na Zuchu, na mwisho siku Mange Kimambi inaonekana hakupata ile haki yake ambayo alikuwa anahitaji aweze kuipata, ndio maana ameweza kutafuta kitu ambacho kinaweza kikawagusa direct, na mwisho siku akaweza kufeel nao inferior kama yeye alivyokuwa na feel kwa kipindi cha nyuma. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video.